Huzuni, Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako. Haleluya! Na anafanya mambo makubwa kuliko yale tunayaomba, na ni Mungu wetu anayetenda. Haleluya! Ukija mahali hapa, sema ukija mahali hapa, taji wako mkubwa ni imani. Imani yako ni kupokea kile ambacho Mungu alikisema. Haleluya! Alikisema kwenye ahadi zake, kwenye maandiko na kwenye matamko na kwenye matamshi. Lazima uliamini neno la Bwana. Haleluya! Kwa hiyo unapokuja hapa, tarajia kwamba muujiza wako uko jikoni. Haleluya! Mwambie jirani yako, muujiza wangu uko jikoni, uko tayari kuliwa. Haleluya! Hebu msalimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Jesus. Haramasanda ramandera mayana. Katika ibada ya siku ya leo, leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2022. Leo ni Jumapili nyingine ambayo Mungu ameichagua mimi na wewe kuja kumwabudu mahali hapa. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao kwa namna moja ama nyingine siku ya leo walipata dharura, wako sehemu kwa ajili ya kushughulikia masuala katika maisha. Na Mchungaji Sharafina wameweza kupata udhuru siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumapili ijayo ama wiki inayoanza kesho kutwa tutakuwa pamoja nao. Haleluya. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya watu wa Mungu waliosimama kwa ajili ya Mungu mahali hapa. Haleluya. Na siku ya kesho, na kuanzia siku ya kesho, sema kuanzia siku ya kesho tutakuwa na siku ya nzuri sana ya kufunga na kuomba. Haleluya. Biblia inasema kwa namna hii haiwezekani, sema pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine hayatawezekana mpaka uwe umefunga na kuja kuomba. Kwa hiyo siku ya kesho tarehe 25 hapa tutakuwa na maombi mfululizo wiki nzima. Haleluya. Lakini pia tutakuwa na tarehe ya ubatizo. Sema tarehe ya ubatizo. Ubatizo wa maji mengi. Kubatizwa na maji mengi ni kanuni na ni utaratibu na ni maelekezo ambayo Mungu aliyaelekeza kupitia Yesu Kristo, naye alibatizwa kupitia maji mengi. Kwa hiyo kama unasema uliitwa jina, uliitwa jina lakini bado hujabatizwa. Maana ya kubatizwa ni kuzamishwa kwenye maji na kuibuliwa kwenye maji. Ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo tutakuwa na siku ya ubatizo ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kuanzia saa 4 kamili tutakuwa katika viwanja hivi. Kwa hiyo kama unahitaji kubatizwa au unawiwa ndani yako, kama maandiko anasema yeyote aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo tunapoamini lazima tuamini pia katika kubatizwa na maji mengi. Na siku ya tarehe 28 ambao ni Alhamisi, sema 28. Naomba kama una kalamu kwa ajili ya kutunza kumbukumbu andika. Tarehe 30 tutakuwa na ubatizo wa maji mengi tarehe 30 mwezi huu wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 4 kamili za asubuhi tutakutana hapa kanisani na kuelekezana kule sehemu tunakobatiziwa. Lakini pia tarehe 28 mwezi wa 7 ambao ni siku ya Alhamisi tutakuwa na semina ama mafundisho maalum ya ubatizo. Maanake kama una wasiwasi ni ubatizo upi ni sahihi, wa maji mengi, wa maji machache, ni ubatizo wa namna gani unaokubalika kibiblia na katika Mungu. Siku ya Alhamisi tarehe 28 tutakuwa na semina ya ubatizo hapa kanisani tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 10 kamili za jioni mpaka saa 12 jioni tarehe 28 hiyo Alhamisi. Kwa hiyo hata kama umebatizwa na maji mengi lakini hujui maana kubatizwa nini. So kuna mtu mwingine ukimwambia maana kubatizwa nini, anakuambia maana kubatizwa ni kuitwa jina. Kila mtu unaweza ukaitwa jina, lakini ubatizo ni njia ya imani ambayo inatukamilisha katika imani yetu ya Kikristo. Kwa hiyo kama una maswali juu ya ubatizo, ni sehemu pekee ya kuja kuuliza swali lako na utaeleweshwa kwa nini unabatizwa, kwa sababu hatumbatizi mtu kama hajajua kwa nini anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangazo la tatu, tunaomba kama mtu una bahasha, umekuja na unayo bahasha kama hii, umechukua bahasha kama hii media.
Jina langu ninaitwa Apostle Henry Shirima, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniita katika huduma ya Uamsho Apostolic Revival. Niko siku ya leo kukuletea neno la Bwana. Haleluya. Chukua kalamu na daftari, ni wakati wa kula vya chakula cha kiroho. Somo letu lina kichwa kinachosema neema ya Mungu inavyoweza kutusaidia wakati wa mahitaji. Neema ya Mungu inavyoweza kutusaidia wakati wa mahitaji. Neema ya Mungu inavyoweza kutusaidia wakati wa mahitaji, ama pindi tunavyokuwa na mahitaji. Tunahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo andika hivyo. Neema ya Mungu inavyoweza kutusaidia wakati wa mahitaji. Neema ya Mungu inavyoweza kutusaidia wakati wa mahitaji. Hicho ndio kichwa cha somo letu. Kwa hiyo unaweza ukaandika namna hiyo. Sasa nini maana ya neema? Neema maana yake ni kupewa kitu ambacho hujakifanyia kazi. Ndio maana ya neema. Ni kupewa kitu ambacho hujakifanyia kazi. Kwa lugha nyingine, unalipwa mshahara milioni 10, hata fomu ya kujaza maombi yako ya kazi hujajaza, na hata kuhudhuria kwenye kazi hujaenda, lakini unalipwa. Hiyo ni neema. Kuna tofauti kubwa kati ya neema na rehema. Ni vitu viwili tofauti. Kuna rehema na kuna neema. Neema maana yake ni kupewa kitu ambacho hujakifanyia kazi, na rehema maana yake ni kusamehewa pasipo masharti, yaani kusamehewa pasipo kulipa chochote. Yaani umekamatwa na wizi, ulitakiwa ufungwe miaka 100, unaachiwa huru alafu utozwe hata 100. Hiyo ni rehema. Haleluya. Yaani ulipaswa ufe lakini hukufa. Hiyo ni rehema. Ulipaswa ushindwe lakini ukashinda. Hiyo ni rehema. Maanake ni neema, ni kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu ambacho hujakifanyia kazi. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuja kwetu, hatujaitafuta, bali yenyewe ndio imetutafuta. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Hatuko hapa kwa sababu ya maamuzi yetu na mipango yetu na jitihada zetu. Tuko hapa kwa sababu neema ya Mungu ndiyo imetuwezesha kuwa mahali hapa. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tunajua kulala. Sema tunajua kulala. Kila mtu ukimwambia nitalala saa ngapi, atajua atalala muda fulani, atapanga kulala. Lakini hakuna ambaye kulala, unaweza ukaamua kulala, lakini unaamkaje? Haleluya. Nani anayekuamsha? Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuona kuishi kwetu duniani, tunaishi kwa sababu ya neema, ya grace ya Mungu. Maanake ni matakwa ya Mungu, upendeleo wa Mungu. Kwa lugha nyingine, neema maanake ni upendeleo ama ni kibali. Kibali maanake hakifanyiwi kazi. Upendeleo maanake unapendelewa pasipo kufanya chochote. Haleluya. Kwa hiyo sisi tumepewa bure, tutatoa bure. Haleluya. Kwa sababu neema ya msalaba ilivyokuja kwa ajili ya maisha yetu, ilikuja kutusaidia, hatujalipa gharama yoyote. Kwa hiyo neema ya Yesu Kristo ikajifunua kwake, akaona lazima nikamwokoe mwanadamu ambaye kwa sababu ya upendo akalipa gharama kwa sababu ya mimi na wewe. Kwa sababu kitu kilichomfanya Yesu akalipa gharama kubwa tofauti na faida atakayoipata. Haleluya. Kwa sababu sisi tunashindwa kufanya vitu kwa sababu ya kwamba nikifanya hichi kitu nitapata faida gani? Kwa mfano, mimi nawezeje kumpa mtu hela wakati sijui atanipa nini? Faida yake ni nini? Na ndio maana hata mtu saa nyingine akikupigia simu nasema huyu mtu ananipigia kwa ajili gani? Ana kazi gani na nini? Ana time zake na mimi na time zangu, kwa kazi gani?
Sina muda kumpokelea simu, hata akikusimamisha barabarani na kusimamisha kwa sababu ya nini? Ana faida gani kwako? Kwa sisi wanadamu tunafanya vitu kwa ajili ya faida, kwamba mtu huyu ninazungumza naye, ninafanya hichi kitu kwa maslahi, kwamba kuna kitu ambacho nitakipata. Sasa tujiulize, Yesu anakuja kutuokoa apate faida gani? Anatoa uhai wake, anaumizwa, anapigwa, anachinjwa, anagaragazwa, lakini ni kwa sababu ya upendo wake ambao hupimiki. Haleluya! Kwa hiyo ukija mahali hapa, jua kwamba haukuja kwa bahati mbaya, huko chini ya neema ya Bwana katika jina la Yesu. Na hiyo neema lazima ikakusaidia wakati wa mahitaji. Neema lazima ikusaidie kupita, hata kama njia ilikuwa ni ngumu kiasi gani. Neema ya Bwana iko mahali hapa kukusaidia. Neema ya Bwana iko hapa kwa ajili ya kukuvusha katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama walipanga mabaya kwako, neema ya Bwana inasema lazima utaishi. Hata kama walisema utakufa, hata kama walisema kwamba utaugua, hata kama walisema hautaweza, neema ya Bwana itakusaidia wakati wa mahitaji, itakusaidia kwenye mitihani, itakusaidia unapovuka, itakusaidia kwenye changamoto. Neema ya Bwana itakusaidia. Piga makofi kwa Jehova katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu inatutosha, hatuhitaji kitu kingine. Haleluya. Mwambie jirani yako, neema inanitosha. Unahitaji kuwa katika utoshelevu wa neema. Neema ndio kila kitu. Huwezi ukaitafuta hii neema kwa gharama zako mwenyewe. Haleluya. Asubuhi nilikuwa ninaambia watu kwenye chumba cha maombi, nikawaambia hivi, mnajua wote tulikuwa wakati ule wa corona na tulinawa na tukavaa barakoa. Sasa sina maana ya kwamba kwa sababu tulinawa ndio maana hatujapata corona, au kwa sababu tulivaa barakoa tukupata corona. Lakini kuna wenzetu ambao walijitahidi wakapambana na fedha zao, lakini hawakuvuka. Lakini mimi nimevuka kwa sababu neema ya Bwana iko juu yangu. Haleluya. Na kuanzia leo neema ya Bwana iko juu yako, lazima utavuka katika jina la Yesu. Hautakuwa mtu yeyote wa kukuzuia kwa sababu neema ya Bwana iko kwenye maisha yako. Haleluya. Mwimbaji wetu akatuambia majina yetu yamechorwa kwenye kiganja cha mikono ya Bwana. Haleluya. Majina yetu yamechorwa wapi? Sio yameandikwa, na maana yake Mungu, tatu ya Mungu kwenye mikono yake. Vijana wanajua maana ya tatu. Tatu kwenye mikono ya Mungu, tatu yake inasoma jina langu. Yaani akipita. Kwa sababu kama shetani ana mpango mbaya na mimi, na wachawi kama ana mpango mbaya na mimi, lakini ndani ya mkono wa Bwana jina langu limechorwa kwenye kiganja cha Bwana. Haleluya. Hata itakapokuja kansa, jina langu limechorwa kwenye kiganja cha Bwana. Hata kama itakuja dhoruba, jina langu limechorwa kwenye kiganja cha Bwana. Haleluya. Kwa unapotembea Mungu anatembea na tattoo ya jina lako. Haleluya. Sasa wewe unaweza ukatembea na tattoo ya Red Scorpion, unatembea na tattoo ya nge, unatembea na tattoo ya I love you, lakini hujui. Lakini Bwana anatembea na tattoo yako. Haleluya. Yaani wewe jina lako limeandikwa kwenye kiganja chake. Kwa hiyo hata wakilipeleka kwenye madhabahu zao, hata wakipeleka kwenye mizimu, hata wakitaka kukufunga na kukua, hata wakisema wakuloge na kuambia haulogeki katika jina la Yesu, kwa sababu jina lako limechorwa kwenye kiganja cha Bwana. Haleluya. Hautalogeka tena. Na nikwambie neema ilivyokuwa nzuri. Sema neema ilivyokuwa nzuri. Katika kibiolojia ya mwanadamu anavyotungishwa mimba, anavyozaliwa, millions za seeds, mamilioni ya mbegu zinazotengeneza mtu kitu kinachoitwa mtoto, awe ni wa kiume wa kike, mamilioni mengi, lakini mbegu moja tu ndio inaopenya ukatokea wewe. Kwa hiyo the grace of God, haleluya. Kwa hiyo maadamu zile zote zikawa million of seed zikafa, lakini wewe ukawa hai mpaka leo. Haleluya. Kwa sababu ngoja nikupe idea, wakati unazaliwa, siku ile ulivyozaliwa, tarehe yako uliozaliwa na mwezi uliozaliwa na mwaka uliozaliwa, wenzako walivyozaliwa walipoteza maisha, walikufa siku ile. Kama unabisha, nenda kwenye Nenda kwenye mafaili, nenda kwenye system, waambie jamani, mimi nimezaliwa mwaka wa 90, hebu niangalie watu siku ile wa mwaka 90 azaliwe tarehe na muda wangapi, anakuonyesha vifo vya watu. Wao wakatoka na death certificate, wao wakatoka na cheti cha kuzaliwa katika jina la Yesu. Wao wakatoka na cheti cha kifo, wao wakatoka na cheti cha kuzaliwa. Na siku ya leo niko kukutangazia, hautatoka na cheti cha kifo mahali hapa, utatoka na cheti cha maisha katika jina la Yesu. Clap hand to Jesus Christ in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wewe wenzako wamepoteza maisha wote, watakufa wote, lakini wewe utabakia kumletea habari. Haleluya. Wajumbe wa Ayubu, Ayubu familia yake yote ikafa, watoto wake wote wakafa, pamoja na familia yake yote na mali zake zote zikatetea. Lakini maandiko alisema akabaki mjumbe kukuletea habari. Wewe ndiyo mjumbe wa agano jipya katika jina la Yesu. Hata kama wengine walikufa, wengine waliisha, wengine walikonda, inawezekana ulitenda dhambi sana, inawezekana ulifanya uzinzi, ulifanya ulevi, wenzako maini yakaungua. Haleluya. Ukafanya uzinzi sana, wenzako wakawa na ukimwi wakafa wakazikwa. Lakini neema ya Bwana ikakusaidia, sio kwa sababu ulivaa kondom, ni kwa sababu neema ya Bwana ilikusaidia. Bwana alikujua, alikuona pale ulipo, sio kwa sababu unajua kutumia zile kinga, ni kwa sababu neema ya Bwana iwaokoa wanadamu wote imekusaidia na itakusaidia leo. Piga makofi kwa Jehova katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri mimi nimefanya uzinzi sana, alafu anaeleza kabisa, lakini niko makini, ndio maana sijaathirika. Haleluya. Biblia inasema hivi, wanadamu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wote, sema wanadamu wote wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Wametenda dhambi wote. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakafika mahali wakasema mimi niko hivi kwa sababu ya juhudi zangu. Hapana, ni kwa neema. Mwambie jirani yako ni kwa neema. Nikakutana na mtu mmoja, yeye kwa staili yake ya maisha alivyokuwa anaishi, kwa mfumo wa maisha, kwa mtindo wa maisha, yeye alikuwa ni mtu ambaye alitakiwa afe mapema, azikwe mapema. Maanake alionekana ni mtu ambaye ni mzinzi kwa miaka ile, toka miaka 80 mpaka miaka ya 2022. Wakwenda kupima, akafikiri kitu cha kwanza atakuwa ni positive, lakini kwa neema ya Bwana alipofika kupimwa damu akaonekana ni negative. Akashangaa uzinzi wote, vitanda vyote, magodoro yote, wanawake wote nilimaliza mjini, lakini neema ya Bwana ikamsaidia wakati wa mahitaji. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaja hapa una prayer request zote, una mahitaji yako muhimu, lakini neema ya Bwana itakusaidia. Hata kama unataka mume, hata kama unataka mke, unataka gari, unataka nyumba, nakwambia neema ya Bwana itakusaidia. Haujui kuongea Kiingereza, haujui Kijerumani, neema ya Bwana itakusaidia. Haleluya. Yuko mtu ambaye hajawahi kujua kusoma wala kuandika, lakini aliweza kujua kusoma na kuandika kwa sababu ya neema. Haleluya. Hapa nahubiri neema, maana ni msaada wa Mungu kutusaidia mimi na wewe. Haleluya. Kwa hiyo pasipo huo msaada tunanufaika na msaada. Haleluya. Wangapi wana zile neti za msaada jamani? Si zinakuwa nyingi mpaka nyingine unaweka kwenye bustani. Haleluya. Kwa sababu ni maneti ya msaada, na nyingine zimeandikwa hati punguzo kwa kina mama. Manake zimepunguzwa mpaka utoe hata 100. Haleluya, hati punguzo manake ni msaada. Lakini tukitangaza hizi neti zinauzwa, zinauzwa, huoni mtu. Lakini watu walichukua maneti mpaka kaamua kwenda kufuga kuku na maneti, mpaka kuku zikalalia neti.
Msaada huo. Unaona msaada ulivyokuwa mzuri? Haleluya. Msaada unapokuwa mzuri inafika mahali mpaka na matumizi yanakuwa yanabadilika. Hata kama ni matumizi yake ya kulalia, lakini kwa sababu ni ya bure naweka kwenye mchicha na matembele. Haleluya. Si bure. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana neema ya Bwana inapokuja, haijalishi tuko kanisa gani, haijalishi tuko chini ya mti, haijalishi tuko popote, neema ya Bwana inatufuata. Tuko chini ya hema, tuko mahali popote, hata kama tuna jengo, hatuna viti vizuri, labda hatuna jengo la glasi wala air condition, lakini neema ya Bwana inatufunika katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Jehova. Kwa sababu napozungumzia neema, manake inapofunuliwa inafunuliwa kwa wanadamu wote, makanisa madogo, makubwa, majengo marefu yenye air condition, yenye tiles, yenye aluminium glass, neema inafunuliwa kwa wanadamu wote. Kwa hiyo wewe umekanyaga hapa, uhitaji kwa Mamposa, neema ya Bwana iko hapa. Sikiliza, neema ya Bwana imefunuliwa kwa wanadamu, sio kwa wanadamu wote. Kwa wale ambao unajua ni mashuhuri duniani, huhitaji kwenda Nigeria, neema ya Bwana itakusaidia katika jina la Yesu. Hauhitaji kwenda popote kukimbia, sijui nikamtafute nabii, nikamtafute mtume, neema ya Bwana itakusaidia. Na iko neema na iko nguvu, iko mahali hapa. Tembea wa neema huko mahali hapa kukusaidia na kukuvusha. Safari ya uhitaji mtu, unahitaji neema. Haleluya. Wewe unasubiri, naomba mtu aje anisaidie. Sikiliza, huhitaji msaada kwa mwanadamu. Msaada wa mwanadamu ni kikomo. Haleluya. Mimi ninapozungumza lugha hii, watu wanaelewa enzi za Dr. Mago, watu ambao walikuwa wanamtegemea kama kinga yake. The moment alivyodai, alivyolala, nini kilitokea? Tumaini limeisha, kwa sababu msaada wa mwanadamu ni wa kitambo, ni wa muda. Na dada yake Kibingwa akaimba, msaada mwanadamu una mwisho. Haleluya. So mwanadamu akikusaidia leo, kesho hawezi kukusaidia tena. Haleluya. Lakini leo hii ukienda kwa Bwana, kama ulikuwa na kifua kikuu na ukaenda tena ukamwambia Bwana jina la Mungu, hakosi kukupa msaada, atakusaidia katika jina la Yesu. Maana neno la Bwana nasema wema wake na fadhili zitanifuata milele. Hakuna magonjwa atakufuatilia, hakuna sijui mimba za watoto nafuatilia, hakuna kansa, hakuna laana. Wema na fadhili za Bwana zitakufuatilia milele. Haleluya, haleluya. Wema wa Bwana. Zaburi anasema Daudi, hakika wema wako na fadhili zako zitanifuata milele. Kwa hiyo pale mahali unapofikiria mauti iko nyuma yako, mauti haiko nyuma yako, bali fadhili za Bwana na wema wako unakufuata milele. Na manake milele, manake no kikomo, hakuna nukta, no limitation, unavuka. Kwa hiyo neema ya Mungu, there is no limitation of grace of God. Hallelujah. Hakuna kikomo kwenye neema ya Bwana. Kwa hiyo wakifunga Kunduchi, Bwana anafungulia Marekani. Haleluya. Wakikufungia Tanzania, Bwana anafungua Saudi, kwa sababu neema ya Bwana huwezi kuizuia. Walipojaribu kuzuia neema ya Bwana, wakachinja chinja mamitume yote, lakini neema ya Bwana haikukoma. Neno la Bwana liliendelea kuhubiriwa mpaka leo, hata kama ameua watu, hata akichoma makanisa, neema ya Bwana ina mwisho katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Pale mahali wanapofika wanadamu wakasema huu ni mwisho, ndio mwanzo wa Mungu anaanza na wewe. Haleluya. Kwa hiyo kama umekuja kwenye ibada ya leo ukasema leo ni mwisho wa ile kodi, ni mwanzo wa kodi mpya. The new one, the new season, the new beginning. Haleluya. Msimu mpya unakuja. Haleluya. Msimu mpya unakuja kwako. Pale mahali akili zako zilipofeli, pale mahali ulikoishia, neema ya Bwana iko kwa ajili ya kukusaidia mahitaji yako. Haleluya. Kwa kama umekuja hapo na changamoto ya nyumba, sijui ada, orodhesha vyote, leta kwenye kapu leo. Neema ya Bwana itakusaidia. Ulikuja hapa, sijui ngoja niende kwa msusi, Nywele zangu hazirefuki, zitarefuka katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itakusaidia nywele zako ziwe refu. Haleluya. Ulikuja mahali hapa hata ukila yale madangu ya kunenepa unenepi, neema ya Bwana itakusaidia upate kunenepa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Inawezekana huko hapa kila siku unatumia dawa za meno, unabadilisha angalau meno yatakate, lakini niko hapa kukuambia neema ya Bwana itakusaidia meno yako kama ya maji ya chumvi ya Arusha yatatakata katika jina la Yesu. Piga makofi kwa ajili ya neema ya Bwana. Haleluya, haleluya. Sitasikia watu ambao wanasema kwamba neema ya Bwana iko hapa, mkono wa Bwana uko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine unaposikia kuhusu Mungu, sema kuhusu Mungu, unasikia kuchangamka, sio kusisimka kama Coca-Cola. Haleluya. Unasikia kuchangamka, sema kuchangamka, kwa sababu neema ya Bwana inakutosha. Hata kama umetandikwa talaka 100, neema ya Bwana inakusaidia. Haleluya. Hata kama mume wako wote, kila mwanaume uliokuwa unampata anakufa, neema ya Bwana inakusaidia. Haleluya. Sasa sikwambii ukaachane na mume wako kisa neema ya Bwana. Lazima tuwe na hekima hapa. Haleluya. So kuna watu wengine wana note wanasema neema ya Bwana itanisaidia, toka huko. Maandiko hajaelekeza hivyo. Ila anasema kila watu tuende na utaratibu. Haleluya. Hatuhitaji kufanya fujo mtaani kwa sababu neema ya Bwana ipo. Lakini neema ya Bwana iko tayari kutusaidia. Inawezekana ulipata mtoto, wenzako wote walipoteza maisha, walikufa na kifafa, lakini wewe ukajifungua salama. Sio kwa sababu una namba ya nesi, kwa sababu ulikuwa na neema. Haleluya. Sio kwa sababu, ndio maana nasema jamani, unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza, call grace of God. Don't call everything. Tumia neema ya Bwana, pigia neema ya Bwana simu. Haleluya. Mwambie neema ya Mungu naomba inifunike. Neema ya Mungu ikufunika, maana ni msaada wa Bwana. Maana msaada wa Bwana hauna kikomo. Unafanya zaidi ulivyoomba, unafanya zaidi hata ulivyotarajia. Wewe kama unatarajia gari moja, Bwana anakupa 100, double portion. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayevuka, vunja mipaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo kila mpaka ambao wanadamu wameweka, inawezekana ni babu yako, inawezekana bibi yako, walikuwekea mpaka utolewa. Niko hapa kukutangazia kuanzia leo mpaka utavunjika, kwa sababu neema ya Bwana itavunja misingi ya mababu, itavunja misingi ya mababu. Lazima neema ya Bwana ikuvushe katika jina la Yesu. Hata kama waliloga usiku, wakavua nguo zote, wakaenda kiwima wima, wakagonga mlango mara tatu na matako, niko hapa kukuambia neema ya Bwana itakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwani ni matusi siku hizi si wanakujaga hivi kinyume nyume? Haleluya. Kwa hata kama wamewanga usiku, niko hapa kuwatangazia. Akatangaza uzima katika jina la Yesu. Mlitangaza tushinde, tushindwe, Bwana akatangaza sisi tushinde katika jina la Yesu. Kwa hiyo hakuna chochote mwenye neema huwezi ukamzuia. Ngoja nikupe mfano alafu tutaingia kwenye maandiko. Haleluya. Kuna watu wawili, sema watu wawili kwenye Biblia. Kuna mtu anaitwa Daudi, kuna mtu anaitwa Sauli. Kwa wewe uliyesoma Biblia, kati ya Daudi na Sauli nani aliyefanya dhambi zaidi? Haleluya. Hiyo ni kura. Yaani kama umesoma Biblia vizuri, Daudi anaonekana amefanya makosa zaidi kuliko Sauli. Lakini kilichomfanya, maandiko anasema wakati Sauli alipokuwa anataka kumpiga Daudi amuue, lakini maandiko anasema lakini alishindwa kwa sababu neema ya Bwana ilikuwa ni juu ya Daudi katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuanzia leo nakutangazia, hata kama ni wabaya walitangaza ufe, neema ya Bwana itakusaidia, hawatakuweza, hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa sababu Daudi alikuwa na neema, alikuwa sio mfalme, hana certificate ya kuwa rais, na muda wa kuwa rais kwetu hapa ni miaka 45. Lakini Daudi anakuwa mfalme wa Israeli, anaanza kuongoza watu, kavuka vigezo vyote. Haleluya. Sauli alipokwenda kupambana na Goliati, Sauli akampinga, akamwambia wewe haujaenda jeshini, hauna combat, hujakuwa recruit, Hujatengenezwa, haujafuliwa. How can you go to the fight the war? Hallelujah. Daudi akasema, I am going, this is the real battle because the grace of God is upon to me. Hallelujah. Nitakwenda kupambana na hii vita kwa sababu neema ya Bwana iliyonisaidia kwa dubu na simba iko kwangu, itanisaidia. Na huyu Mfilisti leo lazima namkata kichwa, tamtupia mbali katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Neema, watu wote ndugu zake Daudi wakashindwa kuua Goliati, lakini katoto kadogo, handsome boy, mpiga poda, anaua jitu ambaye akasema, na Sauli akajitetea, yule mtu unajua ni mzoefu toka ujana wake, akasema ni mzoefu kwenye zana zake, lakini mimi ni mzoefu wa neema ya Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama unakwenda kwenye interview, hata kama watu wengine wanasema wana uzoefu wao, akili zao na maarifa, wewe una uzoefu wa neema ya Bwana. Neema ya Bwana itakusaidia, neema ya Bwana itakuvusha, neema ya Bwana itakuongoza katika jina la Yesu. Clap your hand to Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Amen. Nataka sema hallelujah. Hey, kwa sababu neema iwaokoaye wanadamu wote. Wewe ni mwanadamu au ni kiatu? Wewe ni mtu ama ni kitu? You are still human being. Hallelujah. Bado ni mwanadamu. Neema inakusaidia. Hallelujah. Neema iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa kwako na mimi, kwa Masai, kwa Makonde, kwa Mdengereko, kwa mfupi na mtembea tembea kama kobe, imefunuliwa kwake. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umekuja hapa unasema sura yangu inakataa vibotoni, sura yako ni sura mbili kiwango mumanyi, kwa sababu ya neema ya Bwana utang'ara katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yuko mtu anaitwa Esther, mfalme Ahasuero akaitisha mashindano ya kupata mke. Wale wanawake wa ngomeni Shushani wote wakapita. Esther alikuwa na makeup, alikuwa na chochote, lakini alikuwa malkia wa ile falme kwa sababu alibeba neema ya Bwana. Hachana na watu wa mataifa wanakuambia nenda kamfanyie mume wako, nenda kamkamate hivi, nenda katumie hivi. Sikiliza, hauhitaji kubadilisha familia yako, hauhitaji kubadilisha chochote kwa nguvu zako, unahitaji neema ya Bwana. Haleluya. Hata mimi neema ya Bwana yanifundisha kuhubiri. Haleluya. Neema ya Bwana itakufundisha hata kuimba. Haleluya. Itakufundisha kuimba nyimbo, kwa sababu ni nyimbo za Mungu. Wamarekani wanaimba, Waingereza wanaimba. Na Eliza naye she sing like American. Haleluya. Why? The grace of God. Haleluya. Kwa sababu ya neema. Hata watoto wetu tuliopata, jamani, tumewapata sio kwa sababu tunajua kushughulika sana, kwa sababu kuna wataalamu ambao wanajua kushughulika sana mpaka kwa Dr. Maka wanaenda, lakini wapate watoto. Lakini wewe hata hujashughulika chochote, una watoto karibu 10. Una timu ya mpira ya Yanga na Simba ndani. Haleluya. Halafu na Mungu hujanisaidia chochote, hujasaidia chochote wewe. Haleluya. Biblia inasema Mungu alitazama wakati wa Sara, wakati wake wa kuzaa, kwa mujibu wa mwanadamu ilikuwa amefika kikomo. Kibiolojia umri ushakwenda na umri wake huwezi ukawa mzee, na katika system ya kibiology yule hawezi akaconceive tena, hawezi akapata mimba tena. Lakini neema ya Bwana ilivyoshuka kwa Sara, haijalishi alikuwa na miaka 90 au ngapi, alipokea katika jina la Yesu. Inawezekana wewe umetafuta maisha kwa muda mrefu, niko hapa kukutangazia neema ya Bwana itakusaidia. Yale yote yaliyopaliwa na parada na madumadu utayapata magao katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama nyuma ulisota, miezi ulisota, miezi iliyobakia 6 iliyobakia hautasota tena katika jina la Yesu. Utakwenda Ubweto, utakwenda tambarare, kwa sababu Bwana ametangaza neema yake sasa. Hallelujah. This is the grace time, grace period. Ni wakati wa neema sasa, si wakati wa sheria. Hallelujah. Kwa sababu sheria ilikuwa inasimamia watu wamfuate Mungu wa sheria, lakini Mungu akaingilia kati kwa neema.
Mwanamke ambaye alikamatwa, alifumaniwa ugoni, alitakiwa uwawe kwa sababu alikuwa ni mzinzi, lakini kwa sababu neema ya Bwana ilimsaidia hakufa, na akaja akawa mwinjilisti wa kwanza kuhubiri neno la Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo inawezekana kwenu umekuwa kikomo, nukta ya mwisho, haiwezekani tena. Hapo tena Bwana anaanza tena msingi mpya katika jina la Yesu. Bwana anaanza ukurasa mwingine, kurasa wa zamani unapita, Bwana anafungua ukurasa mpya katika jina la Yesu. Naona kuna watu ukurasa mpya, siku mpya inakuja kwako katika jina la Yesu. Rise and shine in Jesus name. Inuka na uangaze, siku yako ya kung'aa inakuja tena. Haleluya. Hata kama ulikuwa unatesa na unatamba miaka ya 90 na 80, hata sasa ni Ebeneza atakusaidia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya Bwana. Some neno la Bwana kidogo. Kile kitabu cha Wakorinto sura, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na hata wa 10. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na wa 10. Wakorinto wa pili sura ni ile ya 12 mstari ni ule wa 7 na hata wa 10. Biblia inasema, na makusudi nipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Rudia tena mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba. Ni Paulo ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyehubiri injili sana, mwenye upako, aliyefanya viwete wakatembea, kwa kivuli chake watu walitembea, lakini alikuwa na mwiba ulikuwa unamsumbua, kwamba yeye katika maombi yake hakujali mafuta ama mafunuo alikuwa anatumikia, lakini kuna mwiba mmoja tu ulikuwa umesalia kwake. Na wewe kuna mwiba kwako. Nina salamu kwako kwa huo mwiba. Haleluya. Unaweza ukaona yule wifi ni mwiba, ukaona yule mjomba ni mwiba, yule shemeji ni mwiba, kila siku unamwekea hata sumu ya panya unakoroga, hafi. Mwiba. Haleluya. Ili ukutengeneze vizuri, mtafute Mungu. Haleluya. Mume wako anakuja, badala ya kukupokea na busu ni mateke na makofi. Kila siku unaomba, mikutano yote unamaliza na mafuta na chupa zote. Niko hapa kukuambia huo ni mwiba. Haleluya. Kila sehemu unapoenda kwenye kazi unakuwa na vikwazo. Unapambana na kikwazo hichi, kinakuja kingine. Unasema afadhali ya jana. Alikuwa ni mtume ambaye ana mafunuo makubwa. Alikuwa na maono makubwa dunia nzima. Alipita kila nchi kasipo Afrika, akaishia bara la Asia. Haleluya. Ni mtu pekee aliyehubiri injili kwa nguvu na matendo ya Mungu na miujiza ikadhihirika. Lakini ndani yake alikuwa na ombi moja tu, mwiba. Haleluya. Alikuwa na mwiba. Yona, niliwahi kuona mtumishi mmoja wa Mungu ni mzuri sana, anahubiri. Yeye ni kiwete, kama umeshawahi kuangalia kwenye mtandao, hana mikono hana miguu, lakini anaombea watu wengine wanatembea na magongo, wanatupa magongo yao, wanatembea na miguu, mikono inapona, viwete wanasimama kabisa, wanatembea. Hata vipofu wanaona na viziwi wanasikia na mabubu wanasema, kupitia mikutano yake na maombi yake, lakini hana mikono hana miguu. How to preach. Kama wewe kuangalia kwenye mtandao hata Facebook, unaenda tuangalia mtumishi wa Mungu huyo, mhubiri huyo, lakini akishika maiki utafikiri ni jeshi la watu 100 liko pale. Why? Mungu anaweza akakata mikono yote, akakata miguu, lakini anaweza akakata grace yake kwako. Haleluya. Na ndio maana wale Washami, wale watu waliokuwa na ukoma, wakasema tukikaa hapa tutakufa, na tukiwaendea jeshi la Washami Tutakwenda kufa. Lakini wakasema na tuende. Lakini walivyokwenda, kwa sababu neema ya Bwana ikafunga saundi kwenye miguu yao. Walipokuwa wanatembea, walipokuwa wanakimbia, watu wakafikiri kuna majeshi, kumbe ni jeshi la wakoma. Haleluya. Kwa hiyo wewe utakwenda kukimbiza wachawi wote, waganga wote, hata kama hujawahi kufunga siku 40, neema ya Bwana iko kwako. Haleluya. Kama wengine walikemea, wewe utapuliza. Haleluya. Hata ile unahema tu mtu ashaanguka kule. Haleluya. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu haina mipaka. Kwa hiyo Paulo anasema katika kujisifia kwangu. Paulo alikuwa ni msomi, kama umesoma Biblia. Alikuwa ni mwalimu wa Torati, alikuwa ni mwalimu wa sheria, anaijua Torati sana. Alikuwa ni Myahudi aliyetahiriwa siku 8. Alikuwa na sifa zote za kusifiwa, lakini alikuwa na mwiba mmoja uliokuwa unamsumbua. Alikuwa na mwiba mmoja tu, sema mwiba mmoja. Na wewe leo kuna kitu kinakusumbua, kinakukereketa, kinakukosesha amani. Inawezekana ni umaskini, ni ufukara, ni ugonjwa, ni matatizo ya ndoa, matatizo ya familia. Yaani umekereshwa, umekerwa. Sema nimekerwa. Neema ya Mungu ipo, itakusaidia. Hapa anasema hivi, mafunuo hayo nalipewa mwiba. Yaani alipewa nguvu ya kufunua neno la Mungu, lakini hapo hapo anapewa upako na mwiba. Haleluya. Kwa sababu ule upako una uwezo wa kudhibiti mwiba. Mungu hawezi akaachilia power kama hakuna mwiba. Bwana anatangaza vita kwa sababu anajua nguvu amekupa katika jina la Yesu. Mungu hawezi kukupa ukapambane vita kama hajaweka mtaji wa kupambana kwako. Mungu akikupa kitu cha kupigana na wewe, maana yake hakuna jaribu lolote laweza kuja kwa mtu kama huyo mtu hana experience ya Mungu. Maana yake tayari Mungu ashakupa nguvu, master key ya kuvuka hilo jaribu. Haleluya. Kwa hiyo katikati ya watu watatu waliotupwa kwenye tanuru la moto, mtu wa nne akaonekana ambaye ni neema ya Bwana. Wakasema tulitupa watu watatu, mbona ameonekana mtu wa nne? Na mimi niko hapa kukutangazia, inawezekana wale uliua wote kwenye gari wamekufa, lakini umebakia mtu wa nne alikuwa pamoja na wewe. Haleluya. Wote, familia yako yote na ukoo wako umeteketea. Wakasema wachawi, sema wachawi wakakaa kikao. Wakasema mbona kwenye lile daraja tulipanga huyu mtu afe, lakini tuliona tumetupa mtu mmoja, lakini mbona ninaona kuna mtu zaidi. Haleluya. Kwa sababu neema ya Mungu iliyowasaidia Meshach, Shadrach na Abednego walivyokuwa kwenye tanuru la moto, wabaya hao wakawatupa kwenye moto, wakafikiri wamemaliza, lakini wakashangaa mtu wa nne yuko katikati ya moto katika jina la Yesu. Nami niko hapa kukutangazia, iwe ni ndoa yako, kwenye biashara yako, kazi yako, elimu yako, mtu wa nne atasimama katika jina la Yesu. Inawezekana ni huduma yako, unapata shida kwenye huduma, mtu wa nne yuko kukusaidia. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo anasema katika mwili mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivunia kupita kiasi. Kwa kuna vitu ambavyo shetani anatusimanga navyo vinasimangia wokovu wetu kwa sababu ya zile changamoto, hali ya watoto wako, jinsi familia ilivyo, jinsi maisha yanavyokwenda, jinsi uchumi wako ulivyokwenda. Anasema akawa ni mjumbe wa shetani. Maana kwa lugha nyingine, wakati mwingine akaacha kuhubiri hata mafunuo, akahubiri udhaifu. Unaweza kila siku unapita kwenye mkutano ukasema, mtumishi, naomba unisaidie, mimi ni mzinzi. Sawa. Kaenda tena kwa mtume mwingine au nabii, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie, mimi ni mwizi. Kaenda tena kwingine, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie, mimi nakojoaga kitandani. Kawekewa mikono, watafanya vyovyote, sarakasi zozote, lakini neema ya Bwana iko. Haleluya, haleluya. Hicho kitu ambacho kinabakia kinakuwa mwiba kwako, hapo ndipo Mungu anapofungulia mlango wa neema. Haleluya. Kwa Kwa hiyo unapofika mahali unapitia kwenye mwiba, maana yake umesema mwiba. Mwiba hauji kwa unajua yamekuchoma mangapi? Unajua yamekuchoma mangapi? Sema amenichoma mengi. Kwa sababu ule ni mwiba ulikuwa unakuchokoza ili umtafute Mungu. Haleluya. Kwa sababu tunapomtafuta Mungu ni kama Mungu ni kama unaoona ua rozi, ua waridi. Ua waridi au warozi, sifa ya kwanza, sema sifa ya kwanza. Lina harufu nzuri na lina rangi nzuri. Sifa ya tatu, ongeza. Sema lina mwiba. Kwani hamjui maua waridi yale? Ua waridi lina harufu nzuri na rangi nzuri. Red. Unaona kabisa kama rangi ya mzee fulani hivi, kama nyekundu haeleweki, lakini rangi nzuri sana. Lakini ukilishika hivi ukisema ukumbatie, unakumbatia mwiba. Pamoja na uzuri wa shape ya ua la uwaridi na uwarozi, lakini lina mwiba ndani yake. Kwa chochote unapotaka kupata kufika kwenye hatima yako kuna miba. Lakini niko hapa kukuambia usiogope miba, kwa sababu aliyeweka hizo miba amekupa nguvu ya kukanyaga miba katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa sikwambii uende porini ukakate miti ya michongoma uanze kukanyaga, tavimba miguu hiyo. Haleluya. Anasema mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivunia kupita kiasi. Kwa hiyo unakuta mahali ambako una udhaifu, hebu amshe hao udhaifu wao waliolala waje mbele waje hubiri na mimi. Piga makofi hao waliolala huko nyuma. Haleluya. Neema ya Bwana ikuamshe na kofi. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja kanisa. Tuko sambamba jamani. Kwa hiyo unapofika mahali watu wamekukataa, watu wamekudharau, watu wamekuona hufai, ni wakati wa Mungu kuingilia kati. Haleluya. No retreat, no surrender. Hakuna kujisalimisha wala kurudi nyuma, ni mbele. Haleluya. Wangapi washaiangalia ile movie? No retreat, no surrender. Wale wa zamani wangu enzi za kibingu tunajua. No retreat, no surrender. Hakuna kujisalimisha, hakuna kurudi nyuma. Napendaga sana ile movie. Kwa sababu gani? Ilifika wakati, kuna wakati mtu anatarajia kurudi nyuma, kuna wakati anatakiwa surrender kwa adui. Hakuna kusurrender, afu hakuna kurudi nyuma, mbele mpaka picha ikaisha. Na ndio Sterling. Hallelujah. Kwa hiyo na mimi nataka nikutangazie no retreat, no surrender. Hakuna kushindwa. Hallelujah. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kujisalimisha kwa mganga. Hata kama wachawi walikuloga ukasema ngoja niache wokovu nikajisalimisha, hakuna kujisalimisha. Njoo kwa Yesu ndio kuna usalama zaidi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu watu wengi tukipitaga kwenye changamoto tunaenda kujisalimisha kwenye changamoto. Njoo pita. Haleluya. Okay? Namkumbuka Yusufu. Yusufu alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Potifa. Alikuwa, Biblia inasema alikuwa ni handsome boy. Alikuwa ni kijana mwenye sura nzuri ya mvuto. Mke wa Potifa akamtamani, wakataka wafanye dhambi. Lakini pamoja na hayo yote, Yusufu aliwaza haya maneno huyu mwanamke anayozungumza, kigezo cha kunifanya chochote anao, kwa sababu alimlazimisha, akamwambia utakapokataa ninapiga kelele, umenibaka. Alafu anajua mume wake ni mkuu wa magereza. Sikiliza kichapo chake, taisoma namba. Yusufu akaona kuliko kujisalimisha, kuliko kurudi nyuma, akasema no retreat, no surrender, I follow Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo kokote unapopitia, hata kama ni changamoto, hata kama ni ugumu, no retreat, no surrender. Hakuna kujisalimisha, hakuna kurudi nyuma. Kijana wa watu, mwanamke alipofika mahali akamsingizia kwamba ametenda naye dhambi, kijana akapigwa sana mpaka gerezani. Lakini kwa sasa hivi, kwa vijana wa sasa hivi, si angeambiwa wewe fala, wewe boya, wewe unaenda gerezani, mke wa tajiri ana pesa, ana kila kitu, Alafu unamkimbia. Wewe ni mwanaume gani? Wewe zembe nini? Wewe zege. Haleluya, come on. Vipi wewe? Mbona uchangamki? Haleluya. No retreat, no surrender. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kujisalimisha. Maanake kuna wakati unapita kabisa kwenye wakati mgumu, pesa ya mtu inapita kwenye mikono yako na hauna hela ya umeme, hela ya kodi, ada za watoto wa shule huna, halafu inakuja jaribu la pesa, unatakiwa uje utoe fungu la 10 kanisani, unatakiwa uje utoe sadaka kanisani, halafu unapita. Cha kwanza unajisalimisha kwenye umeme. Nikampe mwenye nyumba kwanza ili nilale kwa amani. Sikiliza, toka uanze kulipa una amani. Haleluya. Wewe ni kodi labda una mwaka sijui wa 20 kwa mwenye nyumba, una amani gani wewe? Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanakimbilia mlipe mwenye nyumba kwanza, mlipe mwenye nyumba kwanza. Siku moja niko na mke wangu, umepata hela, tumlipe mwenye nyumba kwanza. Hapo tunahitaji malimbuko, hapo tunahitaji zaka. Tumlipe mwenye nyumba kwanza. Na mimi nikajiingiza huko mkenge. Tumlipe mwenye nyumba kwanza, lakini bado miezi iliyopita nina shida tena ya kodi. Mwiba. Haleluya. Lakini Bwana akafika mahali akasema, sikiliza, acha ujinga, acha kujisalimisha kwa mwenye nyumba, njoo jisalimishe kwa Yesu, kuna usalama katika jina la Yesu. So kuna watu mtu akiona mwenye nyumba huyo, hata kama alikuwa na hela yake ya budget ya kununua simenti, tumpe mwenye nyumba kwanza tumalizane naye. Unamalizana naye, unaweza kumalizana naye, wewe umemzaa wewe. Utamalizana naye, wewe umemzaa, unamjua wewe. Mungu ndiye anayemjua, ndio atamalizana naye katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo chochote unachokipanga kwenye maono yako usiwe na hofu, kwa sababu siku ile ambayo unapata hela, unasikia kuna msiba nyumbani, shangazi amekufa, mjomba amekufa, ndio siku hiyo na umepata hela. Cha kwanza ni kipi? Malengo. Ngoja nikamzike shangazi kwanza, au mengine utamzika shangazi hatofufuka, utabakia na hali yako hivyo hivyo. Nenda sawasawa na maono yako yanavyokuagiza, sawasawa na neema inavyokuagiza. Kwa hiyo Yusufu hakukata tamaa. Biblia inasema hata alipokwenda gerezani Mungu alikuwa pamoja naye. Alipokuwa kwa Potifa Mungu alikuwa pamoja naye. Alipokwenda kwa Farao, final, Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa wengine wanataka Mungu awe naye final, hawataki wawe na Mungu wakati wa mazoezi. Haleluya. Mungu ulianza naye ndio unamalizana naye. Unataka tu Mungu akuingilie kwenye finali. Mungu, kwenye mwisho wangu naomba nijalie neema. Sikiliza, wakati wa kuokoka ni sasa. Usisubiri kuna neema nyingine kuja kukuokoa, kuja kukuambia tena uokoke mara ya pili. Ndio sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu iliyokuwa na Yusufu ikamsaidia kupambana na dhambi. Akapigwa kipigo cha Potifa, kipigo cha kijeshi, akaburuzwa, akapelekwa gerezani, akafungwa na wafungwa waliokuwa tu wafungwa wa mfalme. Adamu uko na Bwana utapata watu wa kifalme kama wewe ulivyo mfalme katika jina la Yesu. Yusufu alipelekwa gerezani, hakupelekwa kama mtumwa. Maandiko akasema akafungwa na wafungwa wa kifalme. Maana yake ndani yake, nje anaonekana ni mtumwa, lakini ndani yake alikuwa ni mfalme katika jina la Yesu. Naweza kukaa mfalme wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mstari wa 8 anasema, kwa ajili ya kitu hicho, sema kitu hicho, nalimsihi Bwana mara tatu kwa mara kitoke. Yaani kitu hicho, kitu hicho nini? Kitu hicho manake kilichokuwa kinamsumbua Paulo, anamwomba Mungu angalau yaishe. Mungu, hii ndoa sijui niliingilia wapi, na ilaaniwe ile siku niliyokutana na mtu kwenye basi, bora gari ingepata pancha. Haleluya. Kuna wakati wanadamu tunafikaga mahali tunajuta. Sema kujuta. Tunasema siku ile niliwahi kusikia mtu mmoja akasema, yani siku ile nilipokutana na huyu mtu ni afadhali hiyo siku ningepata ajali nikawa mochwari, kuliko ni siku niliyokutana na hii takataka nuksi iliyonisumbua maisha yangu. Ni afadhali. Sio swala la nuksi, ni swala la mwiba. Ungempata wapi Mungu? Ndio maana huko kanisani hapa kwa sababu ya kibao ulicholambwa jana, ili Mungu akusaidie usipigwe. Haleluya. So kuna wakati nakwambia, kuna Mungu akisema anajibu Maombi yetu wote, nani atakuja hapa? Hata yule mwenye kamera akipewa hela anakuja hapa. Sasa atasema mimi sijishuti, sijishuti wenyewe. Hata wale wengine wanaotupigia vyombo pale, kama wakipata hela sana wanasema mimi sifanye kazi hiyo. Kwa hiyo Mungu anawapa daraja hilo hilo, koma na hiyo neema hivyo hivyo, ili tuonane. Haleluya. So kuna watu wengine mkinunuliwa tutoonana hapa. Sasa sina maana ya kwamba Mungu asiwainue, Mungu ainue, lakini kwa taratibu, tusiachane kwenye mambo yetu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu anakuwekea jambo, anasema hawa watumishi, hawa watu kama Jimmy alifika, sitaki, sitaki, nakwambia unimwipa na neema ya Bwana itakusaidia kukaa na sisi katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna kukwepa simu zetu, hakuna kukimbia, kwa sababu neema iliyokuwa wanadamu wote, iliyoniokoa mimi na wewe, nayo iko ndani yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunatembea kwa neema. Kwa hiyo huwezi ukavuka step neema inavyoamua. Haleluya. Kwa kuna watu ambao tunatamani tujitofautishe. Mungu, naomba unipe gari ili nisionane na hawa watu. Ndugu yangu, wewe ni kobe, sitaki kuonana na watu. Mungu nisaidie tu nijenge nyumba, sitakanyaga huu mtaa. Hakupi. Mbio za marathon zitaendelea mwaka mzima. Haleluya. Ili kusudi tuonane. Bwana Yesu asifiwe. Tutaonana saa ngapi jamani? Wote tukiwa na mageti tutaonana. Na ndio maana akasema Bwana akawapa neema wengine wawe na makuta makubwa waonane, sisi tuone na kila mtu. Haleluya. Hiyo ni neema na mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema.
Amina.
Haleluya. Kwa wakati mwingine hiyo neema inatufundisha kuwajibika na wito ambao Mungu ametuita kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema tunaishi kwa neema, maana tunaishi kwa bahati, tunaishi kwa favor, tunaishi kwa upendeleo wa Mungu. Yaani hauishi kwa sababu wewe umetaka kuishi. Unaishi kwa sababu Mungu ndio ametaka. Wewe uliwahi kuchagua wewe Msukuma? Wewe Mungu akikwambia Bibi Esther, kuanzia leo chagua uzaliwe wapi, unasema nataka kuzaliwa London. Kuwa mweusi, hata ukisema ni mweusi kama nyani, neema ya Bwana itakufunika hivyo hivyo. Haleluya. Watu wanatamani mimi ningekuwa mtoto wa Obama, hakuna. Kuwa na baba yako huyo wa kudunduliza 300 hivyo hivyo. Neema ya Bwana itakusaidia kusoma na kuendelea mbele. Haleluya. So kuna tamani akasema najuta kuzaliwa Tanzania. Ujute ni wewe ulijileta. Umempa Mungu application ya kuja duniani wewe. Yaani ulituma maombi, Mungu nataka nizaliwe Tanzania, hakuna, ulijikuta umeshazaliwa na huna ujanja, baki hapo. Haleluya. Huna ujanja tena, tulia tu kwa Mungu. Unatamani ngoja kidogo nirudi duniani, ngoja sijui takuja koko, hakuna tena, ni hapo hapo kibano. Kwa Mungu anapoona kwamba huyu mtu atanikimbia, Mungu anakaza kama Yona. Unakimbia kwenda Ninawi, takufuata Tarshishi. Kimbia popote, most wanted, popote anapoweka pele kwa Yona akamatwe. Mungu akatuma most wanted, akapewa agizo. Bahari ikatii, ikasema Yona hutaki kuvuka. Mabaharia wakabishana na Mungu, lakini hakuna mtu anaweza kubishana na neema ya Bwana. Haleluya. Japokuwa Yona alikufa, walikamata, alitaka kufa, wakamtumbukiza kwenye tumbo la samaki. Yona akasema hapa ni kwisha, lakini hapana. Siku tatu ndani ya tumbo la samaki Mungu akamtapika. Akamwambia Yona, neema ya Mungu iko kwako, nenda tena Ninawi mwanangu. Yona akasonga mbele na adabu akawa nayo debe. Haleluya. Sasa kuna watu wengine bila kibano hatuwezi tukaonana. Kuna watu wengine kama msingekamatwa, msingekawa Bunju, mlitaka mkae Masaki. Mimi ningekuhubiria wapi Masaki, nije saa ngapi? Na kutaka hapa na nitaomba hakuna kutoka Bunju katika jina la Yesu. Haleluya. Mnataka wote mkae posta, nyinyi mmekuwa nani? Mmekuwa makaratasi, mmekuwa photocopy. Haleluya. Wengine wakae huku ili tuonane. So hii nchi yote Mungu ameumba, yani huku wakae soko, wewe ukakae. Na mimi nataka kuwa kama Wahindi, Juma Juma Juma. Uanze kuagiza pilipili na nyanya kwenye gorofa na ndoano hivi. Haleluya, hamna kitu kama hiyo. Ndio maana Mungu amekuchagua. Hata dalali alikutafutia kiwanja, Mungu akamwambia feli ili apate Bunju.
Na Mungu akafelisha mipango yote, ukashangaa uko mgonjwa. Haleluya. Wewe ulikuwa hutaki kuwa Makonde, lakini umeshangaa hivi mimi ni mtu wa wacheza ngoma, mimi wa Sindimba. Wewe akitajwa mtu taja kabila lako, unajua sisi ni kabila letu lile linaloongea sana. Naongea sana nini? Naongea sana ni hela, sio mzaramo. Haleluya. Haleluya. Unashindwa hata kujitetea kwa sababu unaona kabila lako lina aibu, lakini huu ndio mwiba wako. Mungu atakuinua hapo hapo uliko. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kukimbia mwiba, unahitaji kuomba huo mwiba uliopata neema ikusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpe Yesu makofi katika jina la Yesu. Mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, neema yangu inakutosha. Mungu akamwambia neema yako inakutosha. Unaambia Mungu, huu mwaka unapita sijaoa, neema yangu inakutosha. Wenzangu wanao, neema yangu inatosha. Wenzangu wanao, neema yangu, neema yangu inakutosha. Hey, come on. Kwa kila unapofurukuta anatoa sababu, lakini Mungu, lakini Mungu, neema yangu inakutosha. Wakati mwingine, kuna wakati mwaka fulani nilipitia changamoto nikawaza hivi, huu mwaka utaisha kweli? Kwa hii staili ya stress ya mawazo yaliyoko kichwani ya maisha namna hii kweli yaani mimi ilipofika mwezi ulipokatika nikasema ni uchawi au ni wanga, umeishaishaje? Kwa sababu unaona kama vile siku haishi. Unahesabu mabati na misumari yote na fundi na aliyeleta kokoto wote unawamaliza, bado ngoma iko pale pale, muziki ndani ya nyumba. Haleluya. Lakini unapofikia hatua ya namna hiyo, neema ya Bwana iko kwa ajili ya kukusaidia wakati unapohitaji, wakati unapokuwa na uhitaji, wakati wa usiku, wakati wa mchana, wakati wa jioni, wakati wa baridi na wakati wa jua, neema ya Bwana itakusaidia katika jina la Yesu. Kwani wewe kilichokusaidia kipindi hichi cha baridi uvuke ni sweta, ni neema ya Bwana. Au kipindi cha jua ni kwa sababu ulikula mabarafu mengi na ukalala kwenye friji. Haleluya. Si neema ya Bwana imekusaidia? Watu tulikuwa na mavipele huko nyuma, haleluya. Lakini Mungu akaachilia neema kidogo, kaunyunyu kidogo ambacho ulipii. Lakini tutakutana tena wapi? Januari na joto letu. Haleluya. Lakini tutaisifu neema ya Bwana hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Paulo anasema kwenye mstari wa 9, Paulo naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani uwezo wa Mungu unakamilika kwenye udhaifu ulionao. Pale mahali unapokuona uwezi, umeshindwa, hapo ndipo uwezo wa Mungu unapoonekana. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu anaye, mimi nifikiria watu wenye mageti hawana shida. Wana shida kwa sababu shida ya kwanza wanaogopa kuibiwa na kuvamiwa. Ndio maana wanaweka mageti na mikuta mirefu kama mnara wa Babeli. Na wana mashaka wakisikia nani nani. Fanya tu akipitiza hao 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 kina nani. Hofu. Mungu anaweka hivyo na nyinyi muombe, msijifanye mko kwenye mageti ati. Msijifanye mko kwenye makuta makubwa kama Babeli, na nyinyi mtaomba. Lakini wewe unakaa kwenye nyumba ambayo ina pazia la gunia, unalala unakoroma mpaka asubuhi, una shida. Na mwenzako ana mjengo mkubwa, halali usingizi. Oh. Kila siku akilala anatumia Priton. Yaani halali kwanza, akisikia kwanza, akiona simu, nani tena huyu jamani? Yaani anaona simu ni shida, akiingia nyumbani mke ni shida, akiingia watoto ni shida, kila kitu ni shida. Hawana raha, ndio maana wanakesha baa. Sisi tuna raha ndani ya Kristo, hatuhitaji kulewa, lakini tabasamu letu liko wazi. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwanza kutoka alipoanza kuhubiri, unahitaji kwenda kulewa nini? Una kichaa. Haleluya. Unahitaji kwenda baa tena? Kwa stahili huna. Neema ya Mungu inakusaidia. Kwa unaona watu wote ambao unasema wako bichi, wana starehe, ndugu amesikiliza. Sio kwamba
Kubwa mno
Roho yangu inakusifu,
Ninakusifu
Baba, nakushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu Baba, nainua juu,
nainua mikono yangu,
nainua juu neema yako, neema yako Baba, nainua, nainua juu neema yako, nainua juu maisha yangu,
maisha yangu nainua
Baba, nainua juu,
maisha yangu,
nainua juu mwenendo wangu,
mwenendo wangu nainua juu,
Baba, oh, mwenendo wangu nainua juu mikono yangu,
mikono yangu nainua
Baba, nainua juu,
mikono yangu
nainua juu, ninakusifu,
ninakusifu nakushukuru
Baba, na kuinulia mikono yangu, neema ya Yesu, neema ya Yesu Baba ni kubwa mno,
ni kubwa, neema ya Yesu
ni kubwa mno, ninashukuru,
ninashukuru
Baba, nainua juu mikono yangu, neema ya Baba,
neema ya Baba ni kubwa,
Baba ni kubwa mno,
neema ya Baba ni kubwa mno. Ninakusifu Baba, nakushukuru, ninakuinulia mikono yangu,
mikono yangu,
oh, mikono yangu Yesu,
mikono yangu
nainua kwako juu,
nainua juu,
mikono yangu
mikono yangu
nainua juu kwako,
nainua juu,
ninakusifu wewe, nakushukuru,
ninakusifu, nakushukuru,
ee Bwana.
nakuinulia mikono yangu juu. Sema Bwana Yesu, funga mikono yako, weka maji, weka mikono juu. Sema Bwana Yesu, neema yako inanitosha.
Bwana Yesu, neema yako inanitosha.
Neema yako ni zaidi ya mahitaji, mahitaji niliyo nayo, ule utoshelevu nilio nao haujitoshelezi kama neema yako inavyojitosheleza.
Neema yako ni zaidi ya mahitaji, mahitaji niliyonayo, ule utoshelevu nilionao haujitoshelezi kama neema yako inavyojitosheleza.
Mchana wa leo, Mungu, ninahitaji neema yako ya kunisaidia sawasawa na neno lako kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16.
Mchana wa leo, Mungu, ninahitaji neema yako kunisaidia sawasawa na neno lako kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16.
Neno lako linasema tukikaribie hicho kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuweze kupewa rehema, na baada ya rehema tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji wetu.
Neno lako linasema tukikaribie hicho kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tuweze kupewa rehema, na baada ya rehema tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu.
E Mungu, ninasogea.
E Mungu, ninasogea.
Viko viti vingi, viko viti vya ukoo, ziko madhabahu, ziko falme, kuna viti ambavyo sina ujasiri wa kuvikaribia, lakini kiti chako cha neema ninakikaribia kwa ujasiri wote, bila shida, bila wasiwasi, bila uoga, bila hofu.
Viko viti vingi, viko viti vya ukoo, ziko madhabahu, ziko falme, kuna viti ambavyo vina ujasiri wa kuvikaribia, lakini kiti chako cha neema kikaribia kwa ujasiri wote, bila shida, bila wasiwasi, bila woga, bila hofu, karibia hicho kiti cha neema kwa ujasiri, kunisaidia uhitaji nilionao, uhitaji wa ndoa, uhitaji wa familia, uhitaji wa kazi,
Nakaribia hicho kiti cha neema kwa ujasiri kunisaidia uhitaji nilio nao, uhitaji wa ndoa yangu, uhitaji wa familia, uhitaji wa kazi, uhitaji wa biashara.
inayookoa wanadamu wote ambayo imefunuliwa kwangu. Na siku ya leo ninaomba Bwana, tembea na mimi kwa neema yako.
Ninaomba tembea na
Neema yako ikaachiliwe kwangu siku ya leo, siku ya leo nikapate kuponywa, nikapate kufunguliwa, nikapate kuwekwa huru, bali na dhambi, bali na makosa, bali na uovu, bali na magonjwa, bali na maradhi, bali na umaskini, bali na ufukara.
neema yako ikachiliwe siku ya leo, nikapate kuponywa, nikapate kufunguliwa, nikapate kuwekwa huru, bali na dhambi, bali na makosa, bali na uovu, bali na magonjwa, bali na maradhi, bali na umasikini, na ufukara.
Kwa jina la Yesu ninapokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Pokea neema
Napokea neema ya msalaba, kwa sababu mimi ni mtembeo wa neema.
pokea neema msalaba, kwa sababu mimi tembeo wa neema.
Napokea neema kama alivyopokea Mariamu, alivyopewa salamu na malaika Gabrieli, akaambiwa uliyepewa neema.
Napokea neema kama alivyopokea Mariamu alipopewa salamu malaika Gabrieli, akaambiwa pewa neema.
Na mimi siku ya leo nimepewa neema kuliko watu wote ambao ninafikiri wameweza, ninafikiri wamefanikiwa.
Mimi siku ya leo nimepewa neema kuliko wote ambao ninafikiri wameweza, fikiri wamefanikiwa.
Neema yangu haina mpaka.
Neema yako haina mpaka.
Hata kama baba yangu aliishia darasa la 7, akaishia form 4, akawa maskini, akawa fukara, lakini neema yako itanisaidia kupanda ndege, kuwa tajiri, kufanikiwa, kuwa na akili, kuwa na ufahamu wako.
Hata kama baba yangu aliishia darasa la saba, akaishia 4, akawa maskini, akawa fukara, lakini neema yako itanisaidia kupanda ndege, kuwa tajiri, kufanikiwa, kuwa na akili, kuwa na ufahamu wako.
Napokea neema yako Bwana.
Napokea neema yako Bwana, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha.
Neema yako inanitosha. Neema yako inanitosha Bwana. Kama uko mahali hapa na
Tegemeo lingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo lingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine
ila wewe Bwana, tegemeo lingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
ila wewe Bwana.
ni wewe tu.
Haleluya! Hebu tutulie katika uwepo wa Bwana. Nyanyua mikono yako juu, funga macho. Haleluya! Hata wewe ulioko huko nyuma, amini neema ya Mungu. Hatuna tegemeo mingine, hatuna tegemeo mingine. Msaada wetu ni katika Bwana aliyoziumba mbingu na ardhi. Kuanzia leo natangaza ni mwisho. Now, mwisho kwa jina la Yesu. Huo msiba wake ukome kuanzia leo. Huo ugonjwa ni kikomo kwa jina la Yesu. Ninaufuta kwenye damu, nayo maroho achia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuapiza enyi maroho, enyi mapepo, toka kwa jina la Yesu. Right now I command in the name of Jesus. Kuanzia leo ni mwisho wa kumtesa. Natoa tamko kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie, mwachie now. Robosa karabandarabayana. Wakati wanaendelea kuabudu taratibu katika keyboard na kuimba kwa sauti ya chini, endelea kumwamini Mungu. Orabasakarabayana. Baba, ninatangaza kuanzia leo, huo msiba wake umwachie leo, huo msiba umwachie kwa neema ya Yesu Kristo. Walitaka afe kabla ya wakati, walitaka auawe, walitaka asiishi. Kwa neema ya Bwana inayookoa wanadamu wote, neema ya Bwana ikamsaidia hawe mzima katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima juu yake, juu ya kila kitu, kila kitu, na hiyo nyota yake iliyokoibiwa nairudisha kwa jina la Yesu. Narudisha chochote alichokipoteza kinarejea kwa jina la Yesu. Ora basakabayanda ora mandarabaseki. Neema Bwana ikusaidie, neema Bwana ikukamilishe, neema Bwana ikuvushe kila changamoto na kila tatizo. Mungu kwa neema yake atakuinulia wafadhili wa kukusomesha na utafanikiwa. Haijalishi huna wazazi, lakini neema ya Mungu iko, itakusaidia wakati wa mahitaji. Unapohitaji nguo, unapohitaji chakula, neema ya Mungu itakusaidia. Neema ya Mungu itakusaidia. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha katika jina la Yesu. Mungu hatakuacha.
Hata kuacha yatima. Yeye ni baba wa yatima, hata kuacha. Hata kuacha katika jina la Yesu. Mungu anajua moyo wako. Mungu ameona moyo wako. Anakujali na anakupenda. Na Bwana atakukumbuka. Yes. Pokea msaada wa neema. Msaada wa neema wa kufanikiwa na mahitaji yako.
Sijui ufanyavyo,
Rabo sakarabandira basayanda. Mandira basakara mandira bosanda mandere boko.
sijui utendavyo,
Randira basakarabayando. Kila kitu ambacho kilikuwa kimezuia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema ya Bwana, kiachie sasa.
kile nachojua
Kila roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi, neema ya Bwana ikamfunike.
kiamsha kitahili,
Neema ya Bwana ikamsaidie.
sijui navyo,
Neema ya Bwana ikamsaidie. Msitoke, msitoke. Neema ya Bwana ikakusaidie, ikakuponye, ikakufungue, ikakuweke huru.
sijui ufanyavyo,
Neema ya Bwana ikakupe msaada wa kuendelea na masomo, wa kwenda vyuoni.
kile nachojua
Natangaza neema ya chuo kikuu katika jina la Yesu.
kiamsha
Ninatangaza neema ya kuwa kichwa wala sio mkia. Haleluya. Kama wewe ni mwanafunzi uko mahali hapa, Bwana afungue neema ya Yesu.
niguse kwa Roho wako,
Neema ambayo iwaokoe wanadamu wote, ikamsaidia aende vyuo vikuu vya duniani, vyuo vikuu.
e Baba, usinipite, nipe neema yako,
Neema ya Bwana ikamsaidie. Neema ya Bwana ikamfundishe kukataa ubaya, kukataa tamaa za ulimwengu.
niguse Roho wako, e Baba, usinipite, nipe neema,
Neema ya Bwana ikakusaidie. Neema ya Bwana ikakusaidie. Neema ya Bwana ikakusaidie ukaingie chuo na ukamalize. Mungu aliyekusaidia darasa la kwanza mpaka la saba, kidato cha kwanza mpaka cha nne, Bwana akafungue mlango, neema ikaachiliwe kwako. Neema kwako, neema ya Bwana.
nipite, nipe neema
Horabasa karabaya. Neema ya kufikia hatima, neema ya kukamilisha masomo, neema ya kukamilisha.
niguse Roho wako,
Horabasaka, funga macho. Robo sakarabaya, robo shakarabaya, randi rabasa karabaya.
usinipite, nipe neema,
Natamka neema ya uachilio. Naachilia neema Bwana, ninaachilia neema. Chochote kilichozuia toka kwa jina la Yesu.
niguse kwa Roho wako, e Baba,
Pigwa shoti maroho, pigwa shoti kwa damu ya Yesu, pigwa shoti kwa jina la Yesu. Natamka neema mpya, natamka neema ya kusoma, neema ya kufanikiwa. Pokea neema, pokea scholarship katika jina la Yesu. Pokea neema ya scholarship, pokea neema ya kudhaminiwa kusoma. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya scholarship katika jina la Yesu.
Baba,
Ora basaka. Yes. Higuse.
e Baba, usinipite, nipe neema, nipe neema.
Nipe neema yako. Hallelujah. Naomba nami usinipite. Haijalishi sikutoka mbele, haijalishi sikuelewa kilichofundishwa, lakini neema yako unapokwenda kudhuru wengine, ninaomba usinipite. Unapokwenda kusaidia wengine kwenye masomo, unapokwenda kufanya watu wengine wainuke kwenye huduma, unapokwenda kusaidia watu wengine kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, ninaomba usinipite. Wengine wanapopandishwa cheo kazini, usinipite Bwana. Wengine wanapokuwa huru, wanapoponywa, wanapoishi muda mrefu, ninaomba Mungu ile miaka ambayo ulimzawadia Hezekia, ukampa miaka, ukamponya na ukamwongezea miaka, kila ugonjwa ambao ni mauti na ufuta kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kuzama poza ninaifuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaondoa hayo maji yaliyokuwa nazama poza. Kila kitu kinachozaliwa kinakufa, mimba zinaharibika. Ninatamka uhai kwa jina la Yesu. Maneno haya ni uzima. Ninatamka nguvu zako. Yes.
Yesu.
Wakati mnaenda kukaa, nikaribishe praise wakituongoza katika